Jana mlipata ugeni na wote mnafahamu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliwatembelea, na hii sio mara ya kwanza. Ile mara ya kwanza ilikuwa tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 2015, na sikio na mimi nilikuwepo, na mojawapo ya maagizo tuliopewa, kwanza aliwatambua nyinyi kama jirani zake, lakini jambo la pili aliahidi kutatua kero zenu mbalimbali, na nataka kuambia tokea kipindi hicho mwenyekiti wenu ni shahidi, tumekuwa tunawasiliana naye na niliwaunganisha na wizara husika, wizara ya uvuvi. Najua kuna baadhi ya mambo bado yanashughulikiwa, na pamoja na maelekezo yao ya jana aliyotoka, ina maana kuwa yanatakiwa yashughulikiwe kwa haraka. Na kuna hizi kero ambazo mlimweleza ikiwa ni pamoja na ofisi. Kwa hiyo leo asubuhi akawa amenituma, aliahidi kuwa atatoa shilingi milioni 20, kwa amenikabidhi. Ukiona hii briefcase ujue na mimi sijamwamini mtu yoyote kumpa mtu yoyote, msije mkanikaba tu hapa. Kwa hiyo na pia kuna wakina mama nao waliahidiwa shilingi milioni 5 na Mama Magufuli. Kwa hiyo zote wamenipatia, wamesema niwaletee. Lakini kabla ya kukabidhi alinipa maelekezo akasema kitu cha kwanza nikague kwanza hiyo ofisi yenu mliokuwa mnasema inatumika hivi sasa, niangalie niulize ilitumika shilingi ngapi. Lakini jambo la pili akasema niangalie na eneo mnapotaka kujenga ofisi, tupaone, tujiridhishe wote kwa pamoja, ili anapotoa hizo hela ajue zinaenda kujenga ofisi wapi. Hata siku nyingine akija, unajua kutumbua hata huku inawezekana wala mtu anaweza akachukua akaenda akaoa mke wa pili. Kwa hiyo lakini kwa kutambua kuwa kuna kero mbalimbali ambazo mnazo, alielekeza nije pamoja na mkurugenzi pamoja na mkuu wa wilaya, kwa sababu inawezekana kuna hizi ushuru mdogo mdogo ambao mmekuwa mnatozwa. Na yeye Mheshimiwa Rais ameeleza mara kwa mara hataki watu wabuguziwe, wafanyabiashara ndogo ndogo, wajasiriamali wabuguziwe.
Nashukuru sana kwa ujio wa Bwana Mkubwa Mheshimiwa John Pombe Magufuli na kwa kutusaidia kutupatia msaada huu. Huu tunahesabu kwamba ni msaada ametusaidia, na najua ataendelea kutusaidia sana, na naishukuru timu yote ambayo iliyoko chini ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli, kuanzia Waziri Mkuu Mama Samia Suluhu, Makamu wa Rais Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu, pamoja na mawaziri na watendaji wote wa serikali ya awamu ya tano. Sisi Watanzania ambao ni wanyonge kwa jumla tunasema kwamba tunashukuru. Mpelekeeni salamu Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwamba wananchi wa Feri wanasema hivi, mwaka 2020 asihangaike, akae tuli, kura zote kwake. Kura kwa nani? Kura kwa nani? Hapa kazi, hapa kazi. Asanteni sana.
Tunashukuru sana kwa Mama Janet Magufuli kwa kutusaidia huu msaada. Tunamshukuru Rais kwa kutuona. Tulikuwa tunapata shida kwa muda mrefu, tunanyanyasika, lakini leo ametuona. Mwenyezi Mungu amlipe rais na mke wake na jopo lote lilikuja hapa. Nashukuru sana.
Mheshimiwa Rais alipita akiwa na shughuli zake, akaahidi ametekeleza.
Na kweli na tumeona kweli kama jana alituahidi kwamba atatusaidia katika masuala ya ofisi ya uvuvi, na kweli leo tumeona kweli watu wamekuja na moja kukagua mazingira yetu.
Unazungumziaje?
Tunashukuru kwa hilo kwa rais wetu. Tunamwambia Mungu amzidi kumalizia maisha marefu kwa sisi wa Tanzania ni kazi zetu za uvuvi.
Na kwa umri wako na utendaji wa marais ambao umepita, unamzungumziaje Rais Magufuli?
Siwezi nikasema labda marais waliopita wabaya, hapana, maana wote marais wa nchi yetu. Kila mtu huwa ana majukumu yake. Kwa hiyo
Utendaji wa Rais Magufuli unazungumziaje?
mchangazo wa Rais Magufuli mimi naona ni mzuri tu kwa Tanzania kama sisi ambayo wenye vikazi vidogo vidogo ambazo nafurahi kama hivi. Jana alituahidi na kweli leo watu wamekuja na tumeona kweli. Na naitwa Mansuri Asmani.
Unaitwa nani?
Unataka kuongezea nini?
Mimi nampongeza Rais wetu Magufuli, aendelee kutukumbuka sisi vijana wake wadogo wadogo. Katika masuala kama ya uvuvi atusaidie, katika kazi ndogo ndogo vijana wetu atusaidie.
Mimi nafanya kazi zangu hapa kwa muda mwaka huu wa 20 hivi sasa. Na katika huko nilikotokea mpaka hapa nilikofika, kwanza namshukuru sana Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kwa uadilifu wake mzuri wa kazi jinsi alivyofanya. Kusema kweli watu wengi tunafurahi sana. Na kama ingelikuwa katiba ina uwezekano wa kuongezwa miaka huyu mheshimiwa, sisi tungeweza kumuongeza miaka ili mheshimiwa aendelee japo miaka 30 au 20 mbele, kutokana na uadilifu wake na utendaji wake wa kazi na kuwa karibu na wananchi kwa muda wote, wakati wote na sehemu mbalimbali za nchi hii, anajitahidi katika kufika kwa wakati anakaopata. Hilo tunalishukuru kwa mheshimiwa, anajitahidi sana kwa sababu anajua kwamba wananchi wengi ndo maisha yao kidogo magumu. Kwa hiyo bora nao tuwape fursa, japo nao hizi riziki za nchi ya Tanzania nao wapate nao, ili wajikwamue kiuchumi kwenye maisha yao. Mtu yeyote afanye kazi kujikwamua uchumi, ashindwe yeye mwenyewe tu.